Ki kwa sababu tukutana naye kwenye mechi za kimataifa, unaweza akiwa na ASEC Mimosas, ofa yake ikiwa ni dola 350,000. Hapo ni nje ya hela ya wale mawakala wake, unaelewa vizuri. Kuja kwenye jopo la bodi ya kurugenzi, Again kakataa hii hela nyingi sana bana mchezaji huyu, pesa nyingine. Ya wakaenda wakatoa dola 350, wakaongezea dola 50, dola laki. Aziz Ki paka anafika Yanga ni milioni 948 hizo zimetumika kuvunja mkataba wake. Sio, unanielewa vizuri? Na ndio maana mpaka dakika hii hajasaini na Yanga wala timu yote. Anataka apewe bilioni 1.3 na mshahara wa milioni 54. Kwa sababu mchezaji pekee ambaye ndio Simba kujavunja naye nani mkataba. Unaona mkataba umeisha kule nani kule Rayon Sport Lion. Pia na Shamaluni Fondo the same. Kwa wachezaji ambao tunapata ni hawa ambao bajeti yetu ndogo. Kama Mohamed Dewji Mo ana kivuli cha uwekezaji na yeye tunajua ni bosi wetu, ndio mwekezaji wa klabu ya Simba. Kwa nini asitoe pesa? Mbona wakati yeye alipokuwa ni mwenyekiti wa klabu ya mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba alikuwa anatoa pesa. Alikuwa anatoa pesa nyingi. Jambo fulani linahitajika, huyo hela yake kwa mfuko wa shati. Sasa hizi hela Mohamed Mo sio haiko mfuko wa shati. Kati kwa mmoja na kumsajili ikapelea dola alikuwa Shemaloni kaja apatikane kwa Abu Dhabi. Mchezaji na Yanga simu tunahangaika mpaka mchezaji.
Dokta, inasemekana
Sasa nikiwaambia ukweli watu kuna washombeshombe huko mtaani wasiojelewa wanaanza kuniataki. Mo Dewji atoe hela Simba saa hizi, na mimi natumia makii kama kweli atoa hela aje kuprove. Mimi binafsi hata wao wanakuambia oh, Mo katoa hela, kuna watu kibao wanaposti post. Oh, Mo katoa hela, si mimi waulize mama, mimi nakupa 100,000, mimi ndio peke yangu na namba Dewji. Pia mama peke yake, na mimi ndio nawasiliana naye pia na namba ya Abu Dhabi na ya ndani na nani na namba ya hapa na ya Abu Dhabi. Mo Dewji mimi peke Afrika hivyo. Mimi sio mwanasiasa, mimi ni mtu wa kazi, mimi niko straight.
Wa straight.
Ndio maana pamba pamba wanaficha ficha. Oh, shida hapa tunao Simba ni uongozi, na uongozi wenyewe haufanyi kazi vizuri pasavyo, hausimamii chochote, hausimamii hela. Sikia sasa nikwambie dada, unakatiza utamu. Kwa hiyo sio profesa bana, wewe bana, mbona unataka kutia ndimu babu au Yanga? Eh? Mbona kutia ndimu wewe maana kajua ni profesa?
Ana elimu kubwa,
Ni profesa atuza ni profesa.
Kwa hiyo unamkataa Dr. Mo.
Ni mtaalamu wa masuala ya uchumi.
Hana CPA. Yaani ni hivi, nisikilize, huyu anatoka Koleli, huyu si Yanga.
Na kumbe
Yaani sisi kwambia sisi tumeshapata sisi hatuelewi cha ni kwamba sisi tumeferi uongozi wetu. Tumefanyaje?
umefeli.
Tumeferi uongozi wa Mangungu na watu wake, uongozi wa Tagena na nini?
Na watu wake.
Hivi nikuulize swali. Hivi mechi hizi mbili ingekuwa ndio uongozi wa Tage, uongozi wa mwenyekiti wa bodi alipokuwa kipindi kile Mo Dewji yupo na Hans Poppe kwenye jopo. Mnazo yupo kwenye jopo. Unaona nzuri? Niulize swali. Tusingeweza kupata pointi za kutuvusha kwenda kwenye kimataifa? Tungepata. Viongozi hawana mipango ya nje ya uwanja, hawana mipango ndani ya uwanja, hawana mipango. Wanatugonga watu, tusogeni hivi. Viongozi hawana mipango.
Kwa hiyo wagonge.
Dokta, juu ya uongozi. Mohamed Dewji, uongozi wa Mohamed Dewji ambaye amemwachia Salim Abdallah Again kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Ina maana kwamba anaweza kuwa nani miongoni mwa
Mimi juzi niliongea nikamwambia Mo Dewji hatoi hela. Kuna watu wenzangu wanasema wenzangu wakanishambulia. Walishambulia kwa sababu hawajui. Bahati mbaya mimi naongea with the facts. Mimi ni very mimi ni mtu ambaye niko na data. Unaona vizuri? Naongeaga ukweli. Sasa kuna watu niongea ukweli wakanishambulia. Leo kiko wapi? Watachambua nini? Ni hivi, Mo Dewji ana mwaka wa tatu hajatoa pesa na klabu ya Simba. Pesa za kuendesha timu. Pesa pekee ambayo Simba inapata ni pesa ambazo zipo kwenye treasury bond. Na hiyo treasury bond ile bilioni 20 haijaingia kwenye mfuko wa Simba, ipo kwenye mfuko wa pesa, ipo kwenye akaunti ya Mo Dewji. Kwa hiyo Simba haina hela. Kwa hiyo riba ambayo inapatikana bilioni 2.4 ya kila mwaka ndio anaipa Simba. Akiipa Simba pesa hiyo hiyo isajili, pesa hiyo hiyo itoe mishahara milioni 644 kila mwezi, pesa hiyo isafishe timu iende Misri na Morocco.
Pesa hiyo iweke kambi, ilipie viwanja vya mazoezi, viwanja vya mechi, ilipie hoteli, safari za ndege kila mkoa. Inatosha? Kwa mwezi Simba mishahara yake ni milioni 644. Kama hamjui ndio hapa sasa. Nyie hamfuatilii makaratasi, mimi ni doctor by professional, nafuatilia makaratasi. Unaona vizuri? Kwa mwezi ni milioni 6 na milioni 644 kwa mwezi huu. Mapato ya Simba kila mwezi kupitia endorsement, maana yake Mbeti wa milioni 200, Azam TV watu milioni 200 na wadhamini wengine milioni 100, jumla milioni 500. Kwa kila mwezi Simba deficit ya milioni ngapi? 500. Kwa upande wa mishahara tu, sio kusafisha timu, sio kuweka kambi.